Hakuna kitu kizuri kama kumwamini Mungu na kumtegemea kwa kila jambo. Ni kwa sababu Mungu kila wakati anakuaga huku milele na milele. Wanadamu wanakuja na wanaenda. Hata tunajiuliza maswali kama tutapata mtu mwingine kama huyo. Lakini mipango ya Mungu hakuna mtu anaweza jua. Kwa hivyo mpendwa, kile ningekuuliza ni kuwa mambo yote unaiweka kwa Mungu. Ukiona kuna shida, we jiweke mbele ya Mungu, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndio atalete suluhisho. Unaweza kuwa na aniko mzuri sana, tajiri, ako na nguvu, lakini huyo aniko aondoke, unaanza kuvunjika moyo, unashindwa utaenda wapi. Lakini ukikaakaa unakuta maisha yakiendelea. Ni kwa sababu ni Mungu anaendelea kukupatia uhai, ni Mungu anaendelea kukupatia pumzi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuona mambo ikitendeka mtu anaanza kupatwa na huzuni. Wajua mtu akiondoka, hata akiwa na nguvu namna gani, hata akiwa alikuwa tegemeo yako, wewe unafaa sasa kumuuliza Mungu, ni nini ingine nitafanya? Tunaweza kuona wakati kama huu watu wako na huzuni. Kweli tulikuwa tunampenda baba, lakini Mungu akampenda baba zaidi kuliko sisi. Sasa ameondoka, na yeye ndiye alikuwa anatupigania kwa demokrasi, yeye ndiye alikuwa anatupigania kwa mambo yote. Akiona serikali inaleta shida alikuwa akiongea, lakini sasa ameondoka. Watu wengi wanajiuliza kutakuwa namna gani, mambo itakuwa itaendelea mizuri. Ni kwa sababu Mungu ako na mipango ingine, pengine atatuletea mwingine mzuri hata kuliko huyu, mwingine ako na nguvu kuliko huyu. Ni kwa sababu Mungu mipango yake hakuna mtu ataijua, hakuna mtu atatabiri. Kwa hivyo ni vizuri kutilia maanani Mungu na kuzidi kumwomba Mungu na kuzidi kujiweka nguvu mbele ya Mungu na kuweka nchi yetu juu ya mikono ya Mungu, na kuna hasara tutaenda, kile tutakuwa tunapata tunaona hiyo shida inakuja na inapita. Saa hii watu wanajiuliza maswali, sasa tutapata mtu mwingine kama huyu hatutapata wapi? We kumbuka wakati wa Jomo Kenyatta, wakati aliaga, watu wengi walikuwa wanajiuliza kutakuwa namna gani, nchi itakaa namna gani, lakini mzee alienda na hakufufuka, lakini bado Kenya inaendelea. Ni wajua ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wa Kenya ni watu wa kumwomba Mungu. Mungu anaendelea kuiongoza, Mungu anaendelea kuweka wa viongozi ambao wanasikiliza maneno ya watu. Kwa hivyo kile ninajua, hata huyu kwa sababu ameondoka, Mungu atalete viongozi wengine ambao wataingia kwa hiyo step zake na mtaona mambo ikiwa mazuri. We ukumbuka Moi alichukua usukani na akaendesha nchi kwa miaka 24, na sisi tulikuwa tunaona kwa sababu mzee Jomo Kenyatta ameenda, mambo itakuwa mabaya. Mzee Moi akapumzika, Kibaki akachukua na akaendesha nchi kwa miaka 10, na wakati alipumzika tukashindwa Kenya itaenda namna gani. Uhuru akachukua akaenda miaka yake 10 akapumzika, tukajiuliza maswali, Kenya itakuwa namna gani? Ruto amechukua, ataendesha na mambo itakuwa mazuri, hakuna kitu kitaharibika. Ikifika wakati wake apumzike, mwingine achukue. Ni kwa sababu watu wa Kenya ni watu wanamuomba Mungu, ni watu wanaweka maisha yao kwa Mungu. Kenya itakuwa huru na itakuwa example mzuri kwa Afrika mzima na dunia mzima. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tegemeo letu ni kwa Mungu, naye Mungu kwa sababu anaona tunamheshimu, tunahubiri injili yake, tunaendesha kazi yake, naye Anaendelea kuweka Kenya yetu inakuwa huru na hakuna furugu na hakuna mambo mabaya inaendelea. Kwa hivyo hata vile Raila ameenda, Kenya itakuwa sawa na atalete Raila mwingine, pengine ako na nguvu kuliko yule ameenda. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza, jua Mungu ako hai na hakuna wakati utasikia maziko ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu ataishi milele na Kenya itaishi milele. Wanadamu ndio watakuwa wamekuja na wanaenda, lakini Mungu ataishi milele na atashuka nchi yetu, na watoto wetu watakuwa salama, watasoma na wamalize. Mabibi zetu watakuwa na uhuru, watalindwa, wazee wetu watalindwa. Ni kwa sababu si mwanadamu anaongoza Kenya, yule anaongoza Kenya ni Mungu. Kwa hivyo mpendwa ambaye unasikiliza hii video, usivunjike moyo. Ndio huzuni iko, hata mimi niko na huzuni, hata mimi nina mourn, lakini hatuwezi tukaa mahali pale. Ni lazima tuseme maisha itaendelea tukiwa na huyu Mungu ambaye atuliweka hii Kenya. Hakuna mambo mabaya itafanyika. Wanabii watakuja watabiri kile wanataka kutabiri, lakini wale sisi tunaomba Mungu, tunajua Mungu ataweka Kenya yetu ikiwa salama na hakutakuwa na mwagikaji wa damu. Ni kwa sababu Mungu yule tunaomba anasikia. Ikiwa alitupatia masikio, hata yeye ako na masikio, na ninajua anatusikia, anasikia kilio chetu. Tunamwomba azidi kulinda nchi yetu, kusikue na mwagikaji wa damu, lakini Kenya iendelee kunawiri, lakini Kenya iendelee kuwa salama, na sisi wote tufurahie matunda ya nchi yetu, tufurahie matunda ya freedom ile ililetwa na mababu zetu. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie mkiliendelea kumtazimia yule Mungu na mtabarikiwa. Asanteni, barikiweni.